Of course mechi imehitaji tukio la controversy kidogo ya mkwaju wa penalty, lakini that's football. Sidhani kama ndo mara ya kwanza, watu hawapaswi kuact kama ndo mara ya kwanza, na wala haiwezi kuwa ya mwisho. Football ndio ilivyo hivyo. Ni it's a matter of moving on, kwa sababu mwisho wa siku ni kawaida kabisa kwamba kuna timu moja ambayo itashinda, na Yanga walishambulia vya kutosha na wakapata mkwaju wa penalty even though ulikuwa ni controversial, lakini kwangu mimi sio issue sana, ni mambo ambayo mimi nimekubali kwamba yanatokea kwenye football na tuangalie mambo mengine.
Yanatokea kwenye kandanda na hatuwezi kusema kwamba mwamuzi amebeba pale.
Yani unajua Twalib, kuna wakati labda tunazungumza kwa sababu ni Yanga labda, lakini hata tukienda duniani huko, kwani si VAR ipo, goal line technology, controversy za marefa zimeisha.
Ndio. Bado zinaendelea.
Sasa ndio hiyo Tanzania sasa ambako hamna VAR wala hata hiyo nani technology.
Kwa hiyo ina maana tuseme kwamba Yanga wamestahiki kupata walichokipata kwa kile ambacho wameenda kukitafuta.
No, at the end of the day kocha atakaa na kuanalyze kwa sababu unajua unajiuliza kwamba Yanga imecheza mechi tatu. Manake nadhani ndio mechi ya mwisho kabla ya kucheza na Club Africain, sio? Yanga wamecheza na Simba, wamekuja wamecheza na katikati na KMC, alafu wamecheza na Geita. Kwa hiyo unajiuliza kwamba tulichokipata hapa ni kipimo tosha cha kwenda kukabiliana na mtu kama Club Africain, na nadhani kocha atalifanyia hilo kazi.
Okay, na ukitazama hivi leo Yanga wanaingia katika rekodi ya mchezo wa 45 bila kufungwa na tangu alipofungwa na Azam FC katika mchezo wa ligi msimu uliopita na Msumali wa Dube ambaye juzi aliwaliza Simba Sports Club. Unadhani kwamba hii inatengeneza kitu gani sasa kwa miamba ya soka ya Yanga?
Kwanza unajua Yanga wanabaki kuwa moja kati ya timu bora ambazo tunazo sasa hivi. Ni mabingwa watetezi, watu hawapaswi kusahau hilo. Labda inawezekana hawajafikia level ya kuperform kimataifa, lakini domestically hapa ukiangalia kwa mfano mechi waliocheza na Azam ugumu ulikuwepo, mechi waliocheza na Simba ugumu ulikuwepo. Ni alama ya ubora wa timu kuavoid kupoteza dhidi ya wapinzani wako wakubwa, na ndio maana umeona kwamba Simba kuna kitu kimepungua, that's why wame lose kwenye game na Azam. Na ukiangalia jinsi ambavyo Simba wali lose kwenye game na Azam, ukarudi labda kwenye dabi mbili ambazo Simba pia imepoteza katika siku za karibuni, utaona pattern ile ile ya Simba kuonekana kuwa ni timu bora, lakini kuna mahali labda whether ni wachezaji kutokuwa na motivation sahihi, whether ni wachezaji kuzembea kwa njia moja au nyingine, lakini somehow wanamruhusu mpinzani wao kuondoka na ushindi.
Na Geita uliwatazama vizuri?
Yeah, tunatazama Geita. Unajua sometimes matukio kama lile lililowakuta yanawaathiri wachezaji, yanawatoa mchezoni, ile hali ya kwamba tunaonewa, ile hali kwamba labda tunacheza na timu ambayo sisi tunastahili kufungwa, hawastahili kufungwa. Na kwa bahati mbaya sana kwa Geita hii ni mara ya pili. Unajua, nafikiri unakumbuka msimu uliopita tukio la beki Israel Mwenda yule, no, lilikuwa ni tukio la Kapombe kuonekana kama amechezewa rafu wakati Geita wamefunga goli likakataliwa, walikuwa wanaondoka Taifa na draw. Kwa hiyo hivi vitu sometimes vinawachosha wachezaji, vinawademoralize, na kirahisi tu watu wanaweza wakatoka mchezoni kwa sababu ya tukio moja kama hilo, na wakampa kocha mzigo mkubwa sana wa kuanza kuwa motivate upya tofauti na ambavyo alikuwa amepanga hapo awali.